Vipi?
Mambo poa kabisa.
Tuangazie hapa michezo ya ligi inapigwa kila kukicha, lakini ligi inaonekana imekuwa ngumu. Ugumu wa ligi unasababishwa na nini?
Ugumu wa ligi unasababishwa na kutokana kwamba wawekezaji wamekuwa ni wengi, kila kukicha, kila klabu inapata sponsor, inapata wawekezaji. Kwa klabu zinakuwa zinapata pesa, zinasajili wachezaji ambao wanasababisha ligi yetu izidi kuwa ngumu, wanasababisha kuonekana ligi yetu izidi kuwa bora kutokana na uwekezaji. Kila kukicha vilabu vinapata uwekezaji. Mechi kila siku zinapigwa. Ukiangalia ni mechi ya Ken Gold na Coastal Union, ilikuwa mechi nzuri, mechi ambayo ilionekana mizani inalingana kutokana na aina ya uchezaji, walikuwa wote ni wanapishana, wanashambuliana ni kwa wakati, kwa zamu. Ken Gold akishambulia, Coastal Union anajibu. Mwisho wa siku mechi hadi inatamatika game 1-1. Kwa hiyo ilikuwa game moja safi sana.
Inaonekana matokeo yamekuwa magumu sana, ushindi goli moja sare, ushindi goli moja sare. Ukiona mtu amefungwa goli nyingi ni goli tatu, lakini inaonekana moja kwa moja mechi zimekuwa ngumu sana, hususani hata vigogo zinapocheza, vigogo wa Kariakoo na yule kigogo wa Chamanzi.
Ya kweli game na yote inatokana na game kuwa ngumu, ligi kuwa bora, kwa sababu ukishaona tayari timu kubwa inashinda goli 1, 2-1 au 3-0, inaonyesha ni jinsi gani ligi ilivyokuwa bora, ligi ilivyokuwa nzuri, ligi ilivyokuwa tafu, kwa sababu hakuna mtu anopenda kufungwa kirahisi. Kwa hata hilo moja lenyewe unalipata kwa jasho na damu, hulipati kirahisi rahisi. Kwa hiyo inaonekana kwamba ligi yetu kuwa nafasi ya 6 ili deserve kutokana na aina ya matokeo yanayopatikana ni katika ligi yetu.
Kumekuwa na wachezaji wengi bora kwenye ligi yetu, hususani hata wale tunawazalisha sisi hapa wamekuwa bora sasa hivi. Ubora wao unasababishwa na nini?
Ubora unasababisha na wachezaji wa kigeni ni wanaokuja, kwa sababu wachezaji wa kigeni wanajaribu kuleta vitu vipya ni katika ligi yetu. Kwa wazawa wanakuwa na kopi na kupesti, wakiamini kwamba na wao wanatakiwa wapambane kupandisha viwango vyao ili na wao kuweza kuwa ni wanalipwa mishahara mikubwa. Kwa kupitia wachezaji wa kigeni ambao ni wanakuja ni katika taifa letu, tunaona wakija wanakuja ni wachezaji wa kawaida, lakini mwisho wa siku wanaondoka wakiwa na majina makubwa. Hiyo ndio inasababisha kwamba wachezaji wetu wazawa wazidi kupambana na wao kuhakikisha ni wanatengeneza profaili zao zidi kuwa nzuri na kuwa bora zaidi.
Shida iko pale pale, gepu la ufungaji bado sasa hivi limekuwa, magoli kupatikana yamekuwa magumu sana. Eiza ni mabeki wazuri au washambuliaji hatuna.
Sasa hivi sio Tanzania tu, duniani kote imekuwa ni vigumu kuzalisha mastriker. Kwa hiyo mastriker wamekuwa ni wagumu sana kupatikana. Ndio maana asilimia kubwa magoli mengi ukija ukiangalia, ukiyachunguza vizuri ni viungo washambuliaji ndio wanakuwa na magoli mengi ni kuliko mastriker. Inaonekana jinsi gani kwamba dunia inapitia kwenye wimbi kubwa la uzalishaji ni wa mastriker. Lakini alikadhalika mabeki kila kukicha wanazidi kuimprove, wanazidi ni kukomaza viwango vyao, wanazidi kutengeneza standard yao na quality yao ya ukabaji, utulivu, nidhamu katika safu zao za ulinzi ndizo zinazosababisha magoli yanakuwa magumu kupatikana.
Kwa hiyo tuwasifie mabeki ama tuwasifie kukosekana kwa washambuliaji ndo kuna sifa mabeki?
Kwanza, sifa ya kwanza itakwenda kwa mwalimu ambao yeye anapokuwa katika kiwanja cha mazoezi ni aina gani anapotengeneza safu yake ya ushambulizi ya uzuiaji ili kuweza kuzuia asifungwe, kwa sababu kocha yoyote anoingia ni kwenye timu kwa nani yake ya kwanza ataanza na safu ya ushambulizi ya uzuiaji kuangalia ni namna gani anaweza akapunguza idadi kubwa ya kufungwa. Baada ya hapo anaenda kwenye aina yake ya uzuiaji. Kwa sifa ya kwanza itakwenda kwa mwalimu aina anapotengeneza safu yake ya ulinzi. Sifa ya pili itakwenda kwa mabeki wenyewe, ni jinsi gani wanapokea maagizo kutoka kwa mwalimu, nini wafanye na mwalimu anataka nini wafanye ndani ya kiwanja. Ndio maana tunaona magoli yanakuwa ni magumu kupatikana.
Namungo, Ken Gold pamoja na Pamba Jiji inaonekana wanapitia wakati mgumu sana.
Ya ni kweli Namungo, Ken Gold, Pamba zinapitia wakati mgumu kutokana wameanza ligi vibaya. Inafikia hatua leo hii wapo katika mstari mwekundu wa kushuka daraja, lakini ligi ni marathon. Kama ligi ni marathon kwamba inawahitaji viongozi na benchi la ufundi kupitia dirisha dogo waboreshe Aina wachezaji, watafute wachezaji ambao watakuwa na quality nzuri na quality bora ambao watakwenda kuipambania timu yao ili ni kuweza ni kuepuka katika wimbi la kushuka daraja.
Kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu marefali, na malalamiko haya ukiangalia hata mechi ya jana ya Simba watu wamelalamika sana, na hata leo baadhi ya marefali waliochezesha mechi wanaonekana bado kuna makosa ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu haya yataisha lini?
Ya, ni kweli kumekuwa na malalamiko makubwa hususan kwa waamuzi. Waamuzi kinachowakosti ni kutaka ni kubalance mechi. Unapotaka kuibalance mechi utajikuta kwamba unafanya makosa mengi ambao yanaigharimu timu na kuipa ni faida timu. Ukiangalia kwa mfano mechi ya Ken Gold na Coastal Union, kuna penalty ilikuwa ya wazi, mchezaji wa Ken Gold aliguswa na mchezaji wa Coastal Union ndani ya 18, lakini refa kwa kutaka ni kubalance mechi aliamua ni kuiacha ni kuwa penalty. Kwa hiyo marefali wapunguze kubalance mechi, waende kwenye sheria 17 za mpira zinavyosema ili tupate marefali bora. Ligi yetu ni ya sita kwa ubora. Tunahitaji kutengeneza na marefali bora ambao tutawaona katika mashindano makubwa wakichezesha mashindano makubwa, shirikisho, klabu bingwa, AFCON, ili mradi ile standard ya ligi yetu kuwa nafasi ya sita iendane standard na ubora wa marefali wetu.
Unafikiri kwa marefali hawa tuliokuwa nao, kwa thamani ya ligi yetu tuliokuwa nayo, vinaendana?
Thamani ya ligi iliyokuwepo na thamani ya marefali ni vitu viwili tofauti. Hapa lazima tuwe wa kweli. Ligi inaonekana ni ya sita kwa ubora, lakini hatuna marefa bora wa ligi yetu, na ndio maana tunashindwa kuwapata marefa wanaokwenda kuchezesha mashindano makubwa, shirikisho na klabu bingwa na AFCON, kwa sababu hatuna marefali bora, ila tuna ligi bora.
Nini kifanyike sasa kuwapata marefa bora?
Chama cha marefali inabidi wakae chini na marefali wao kwa kuambia ukweli, wasimamie sheria 17 za mpira wa miguu, waache kubalansi mechi. Simba akishinda ashinde kwa uwezo wake, Yanga akishinda ashinde kwa uwezo wake, Azam akishinda ashinde ni kwa uwezo wake. Palipo makosa basi aadhibiwe kutokana na makosa yake, wasiangalie aina ya mechi, wasiangalie aina ya timu, wasimame kwenye sheria 17 za soka jinsi zinavyotaka ili tupate marefali kuwa bora.
Shukrani sana.
Asante.